Mfugaji mmoja aliyetambulika kwa jina la Robert Ng'washa, mkazi wa kitongoji cha Mshwamba A katika kijiji cha Lunguza wilayani Lushoto, amepoteza maisha baada ya kushambuliwa na kundi la tembo. Tukio hilo lilitokea wakati mfugaji huyo akiwa kwenye harakati za kumtafuta mbuzi wake aliyekuwa amepotea, ambapo alijikuta amezingirwa na wanyama hao na kushambuliwa hadi mauti yalipomfika. Akizungumzia tukio hilo katika mkutano wa hadhara uliofanyika kijiji cha Kiwanda, kata ya Mnazi, mwenyekiti wa chama cha wafugaji wilaya ya Lushoto, Zakayo Ngioko, ameelezea masikitiko yake juu ya kuongezeka kwa migogoro kati ya binadamu na wanyamapori.
Jana watu wameondoka wameenda kule kweli, tukaenda tukamthibitisha ameuawa, na mpaka sasa hivi iko hapo mochwari. Tembo imezidi kule, hakuna hata watu wamekuwa na uoga wakienda machungani, wakienda mashambani, watoto wakienda mashuleni, yamekuwa ni kero. Tembo yamejaa, yamezagaa na yamezaa. Tulivyoulizia pale wakasema kuna tembo imezaa pale karibu na sehemu ambayo watu wanachotea maji, sehemu ya bomba iliyopasuka akawa ndio inatumika pale, watu wanachota chota maji na walienda kutafuta mbuzi zao waliopotea. Basi pale ndio tembo ikaponyeka na hao watoto wakiangalia, ndio akamuona mtu, ndio akakimbiza akamuua hapo.
Ngoiko ametumia fursa hiyo kutoa wito kwa mamlaka husika kuimarisha ulinzi na udhibiti wa wanyama hao wakali ili kunusuru maisha ya wananchi na mifugo yao ambayo imekuwa ikivamiwa mara kwa mara. Hii ni sauti ya Rami Ramsey kutoka GA_LENS.
Watu wanauawa kila siku, tunasikia pembezoni huko, unakuta huko Makokani watu wanauawa, Lunguza jana mtu ameuawa. Tembo wanaua watu kila siku, na hapa mpaka hata leo hii tembo bado wako hapa, hawatoki hapa karibu na majumba ya watu. Kwa hiyo hata watoto kwenda shule hapa inakuwa ni kazi. Tunaomba hawa tembo wafukuzwe, warudishwe kwenye hifadhi, maana hawa tembo wamekuwa wabaya sana kukaa na wananchi hapa, na haiwezekani kukaa na wananchi. Mtu kwenda sokoni tu inakuwa ni shida. Kwa hiyo tunaomba kama watu wengine hawawezi, tunamuomba rais mwenyewe Mama Samia, tunajua serikali yake ni serikali sikivu, yeye anaweza awafukuze hawa tembo watoke kwenye majumba ya watu.
Wananchi wangu wana njaa, kata ya Mnazi kwa ujumla ina njaa. Maana tembo ameshaanza mazao mpaka sasa hivi tembo tunaishi nao hapa tembo. Hata jana hapa usiku ilikuwa ni kelele. Kwa hiyo tunachokiomba ni kwamba Mheshimiwa Rais hili sasa tunaomba kifuta machozi hiki cha mkulima huyu kilete.